Mambo vipi Mercy?
Poa.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Tuanze kwa kufahamu vizuri kwanza. Mercy Zephania ni mtu anayetokea wapi?
Mimi natokea Ukonga Airport.
Okay.
I'm a cabin crew by profession, and as in the entertainment industry, I've done a little bit of modeling and acting.
Okay. Kwa nini hauko comfortable kuongea Kiswahili?
Oh, naongea lakini
Lakini
najikuta unaongea tu Kiingereza.
Why? Are you Kenyan?
I think, no, I'm not Kenyan. I am Tanzania, but mixture ya East side.
Okay. Oh. Wapi?
Mamangu ataninyonga.
Yeah, sio lazima sana. So umekuwa ukizungumza zaidi Kiingereza.
Yeah,
Nyumbani mnakuwa mnaongea Kiingereza au?
ndio.
Oh. Hata katika kazi za kawaida, nichukulie kitu fulani, you speak in English.
Yeah, my dad actually, babangu sana.
Oh. Oh, okay.
Mamangu ajui Kiingereza, anajua Kiswahili na lugha yake.
Okay. Ila baba yako ndo most of the time anakuongelesha Kiingereza.
Most of the time yeah.
Okay, sawa. So unatokea Ukonga. Umesomea mambo ya usimamizi nini airport nini unaita cabin crew.
Cabin aviation, yeah.
Okay, wale ambao wanahudumia ndege. Okay, kwa miaka mingapi?
It's a short term course. In course ya miezi 3 ambayo ina involve customer care. Pia kuna safety and regulations. Sio kitu cha kusema kwamba tu unakuwa mrembo basi. Hapana, kuna firefighting, kuna first aid lazima ujue, kuna mambo ya kuogelea lazima ujue, ndege ikidondoka kwenye maji.
Okay.
You all have to know that.
Okay. Oh, okay. So ulishiriki pia Miss Universe.
Yes, 2015 when Lorraine Marriott was Miss Universe Tanzania.
Mwaka gani? Oh, okay. And ulikuwa mdogo sana, sasa hivi ni mdogo zaidi ya 2015, I can imagine ulikuwa kadogo zaidi.
Yes, mdogo sana, 18, nilikuwa 18 and wote nilioshiriki nao they're like 22.
Oh. Ulikuwa 18.
Yeah. And I got top 8. I thank God.
Okay.
I remember Maria aliniambia, "Wewe ni mdogo sana, unacheka sana."
Huh?
Like, that's where I started.
Oh, so you laugh a lot, huh?
I guess.
Okay. Nani alikushawishi kuingia Miss Universe? Ni wewe mwenyewe ulipenda?
Ni mimi mwenyewe nilipenda. I think once you're growing, you'd want to try everything and see where you fit. So right after nilipomaliza shule, my O levels, my dad akaambia, lazima uende ukaapply shule pharmacy.
Okay.
I was like, no, nataka nijaribu kwanza kila kitu nachotaka kufanya.
Yeah.
Na so I went for Miss Universe.
Okay. Kwa hiyo support ilikuwepo kwa wazazi wako?
Yes, my dad ana support sana.
Walikusupport wote? Okay.
He goes to everything that I do.
Oh.
If I have to shoot, atakuwepo. If I have a competition, I did Miss Ukonga alikuwepo, I did Miss Ilala alikuwepo.
Okay.
When I did Miss Universe, he was there.